Habari za asubuhi mtazamaji wa Mwananchi Digital, na karibu katika uchambuzi wa magazeti ambapo tunakuletea kile kilichoandikwa kwenye gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandikwa kwa habari za michezo na burudani. Mimi ni Fredrick Nwaka na hii ni Machi 12, Machi 13 mwaka 2017. Moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele umepambwa na kichwa kinachosema CCM ilivyofyeka vigogo wengine watatu. Ni katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao umekamilika jana kule mjini Dodoma. Vigogo hao ni nani? Basi ni Zakia Meghji, Mohamed Seif Khatib pamoja na Vuai Ali Vuai. Lakini pia polisi waeleza sababu za Bashe Msukuma Malima kukamatwa ni kule mjini Dodoma. Lakini katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti la Mwananchi kuna habari nyingine zinazosema waliotimuliwa Dodoma ni mashujaa. Huyu ni Edward Lowassa. Lakini habari nyingine ni ile inayosema Askofu Mokiwa ang'olewa rasmi, na nyingine ni ile inasema ni Sir George Kahama afariki dunia Dar es Salaam. Ni mwanasiasa mkongwe Sir George Kahama jana alifariki dunia. Basi twende katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi tuone nini ambacho kinaendelea kuandikwa. Ni kwamba CCM ilivyofeka vigogo wake wengine watatu, ni mwendelezo wa habari ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa tatu inaeleza wazi, inaandika kila mtu asema lake, timua timua ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia polisi waeleza sababu Bashe Msukuma Malima kukamatwa. Nikienda katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi ni kwamba Profesa Lipumba mtolea uvivu Maalim Seif Sharif Hamad. Huu ni mgogoro ambao unaendelea ndani ya chama cha wananchi CUF. Na moja kwa moja katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi, Lowassa waliotimuliwa CCM ni mashujaa baada ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kupitisha uamuzi wa kuwatimua wanachama 12 kati ya 24 iliyowaadhibu. Aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema walioadhibiwa ni mashujaa. Basi hizo ni habari ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Moja kwa moja niende katika ukurasa wa michezo ambapo kuna habari inayosema Kamusoko Ngoma waishika roho ya Yanga ligi ya mabingwa. Hawa ni wachezaji Donald Ngoma pamoja na Thaban Kamusoko ndio ambao wameshika kete ya Yanga katika mchezo wa marejeano dhidi ya Zanaco wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa kule mjini Lusaka nchini Zambia. Conte kati ya vita ya Pogba na Kante, huyu ni kocha wa Chelsea, na hii leo kuna mchezo wa robo fainali ya kombe la FA kati ya Manchester United na Chelsea ambao utapigwa kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, moja kwa moja nimelikamata gazeti la Thecitizen ambapo katika ukurasa wake wa mbele linaandika namna ofisi ya mkurugenzi wa mashitaka, mahakimu pamoja na polisi inavyosaidia usafirishaji wa dawa za kulevya. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Citizen, mkutano mkuu wa CCM wapitisha kwa kishindo mabadiliko ya katiba, ni mwendelezo wa habari ambazo zimepewa kipaumbele cha juu katika gazeti hili la Thecitizen. Lakini nikihamia kwenye ukurasa wa pili, Kikwete ahimiza wanachama kulipa kadi. Ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Jakaya Kikwete amewahimiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuendeleza utamaduni wa kulipia kadi za chama hicho. Lakini pia halmashauri kuu ya taifa ya CCM yapitisha mabadiliko ya katiba. Hiyo ni habari nyingine kwenye ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa tatu nikihamia, ameza kete 90 za dawa za kulevya akikwepa kulipa kodi. Hii ni habari nyingine ambayo imepewa kichwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Thecitizen. Lakini ukurasa huu wa tatu ni kwamba Ujerumani yaomba msaada wa Tanzania, yaomba kuungwa mkono wakati ikijiandaa kuwania nafasi muhimu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Huu ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Thecitizen, na moja kwa moja nihamie kwenye ukurasa wa mwisho ambao huandika habari za michezo na burudani. Hayajakwisha. Kocha wa Yanga asema, ni Juma Mwambusi, kocha msaidizi wa Yanga, akitoa tathmini yake mara baada ya mchezo wa Yanga na Zanaco uliopigwa mwishoni mwa juma kwenye uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Na moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika kwa habari za michezo na burudani. Shiza Kichuya aamua kupambana na Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine wanasema kumbe sio ngoma, ishu sio ngoma na Kamusoko. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi na umepambwa na picha mbalimbali zikimuonyesha Shiza Kichuya, Donald Ngoma na Thabani Kamusoko. Lakini pia mchezo mkali wa leo kati ya Chelsea Na Manchester United kwenye robo fainali ya kombe la FA. Basi nikiangazia kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, kumbe Yanga issue sio ngoma na Kamusoko. Hii ni tathmini ya mara baada ya mchezo kati ya Yanga na Zanaco ambao ulipigwa mwishoni mwa juma na kumalizika kwa timu hizo kufungana bao 1-1. Hivyo Yanga inahitaji kucheza kufa na kupona kwenye mchezo wa marejeano utakaopigwa kwenye uwanja wa Sunset kule mjini Lusaka nchini Zambia. Lakini pia Kagera Sugar inamuumiza akili huyu jamaa. Ni habari nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ikimnukuu mchezaji wa Kagera Sugar Edward Christopher. Jokate aamua kuzama kwenye kikapu ni habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Basi moja kwa moja nikienda kwenye ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, Mourinho na Conte kuvaana usiku kitemi. Huu ni mchezo ambao kwa hakika umepewa kipaumbele kikubwa sana na magazeti ya Mwananchi Communications Limited, nikimaanisha gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Thecitizen. Tutashuhudia basi leo nani ambaye atatoka kifua mbele kati ya mchezo huu muhimu kabisa kwa timu zote mbili, lakini pressure kubwa ikiwa ni kati ya makocha Jose Mourinho pamoja na Mtaliano Antonio Conte. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikushukuru sana kwa kujumuika nami katika uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo, na panapo majaliwa, asante sana kwa kuungana nasi. Mimi ni Fredrick Nwaka, assalamu alaikum.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz. Mwananchi, fikiri tofauti.